Taarifa kubwa jioni hii tunaambia kwamba Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameanza ziara yake ya kiserikali nchini China. China inajiandaa kuwapokea wajumbe kutoka katika bara la Afrika wiki hii, jukwaa la ushirikiano wa kiuchumi kama wakuu wengine wa nchi kama vile Rais wa Zimbabwe. Kiongozi wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anaenda huko mapema kuanza ziara rasmi ya kiserikali siku ya Jumatatu leo hii Septemba 2. Lakini katika suala la kimkakati wa kidiplomasia, Afrika Kusini inajaribu kuepusha washirika wake wote. Wanasema baada ya kuwa mwenyeji katika mkutano wa BRICS na rais wa China katika ziara yake na kufuatia uchaguzi wake wa kutojihusisha na vita nchini Ukraini, Pretoria iliweza kutoa hisia kutaka kuwa karibu na washirika wake wa kusini. Lakini Arina Mules, mtafiti katika taasisi ya mazungumzo ya kimataifa, anasema Afrika Kusini inajaribu kutafuta uhakika wa uwiano kati ya kambi tofauti. Afrika Kusini inataka kuona jinsi inavyoweka nafasi katika ulimwengu, njia ya kimkakati na ya kisayansi, na kuna uhusiano mwingi wa kihistoria pamoja na nguvu za jadi za nchi za magharibi, lakini pia na nchi za mashariki kama vile China pamoja na Urusi ambazo zilikuwa na mahusiano makubwa na harakati za ukombozi. Kwa hivyo nchi hii inajaribu kufanya kitendo cha kusawazisha kabisa. Kwa upande wa kibiashara, haiwezekani kuipa kisogo China ambayo ni mshirika mkuu wa kibiashara wa Pretoria wala kwa Marekani na mpango wake wa kibiashara wa AGOA. Kinyume chake, Afrika Kusini inasalia kuwa ni mshirika muhimu zaidi wa kibiashara wa nchi hizi mbili katika bara Afrika. Na kulingana na mtafiti kutoka katika chuo kikuu cha Norwad, wanasema hali hii hatimaye ni jambo zuri. Afrika Kusini haiwezi kufanya bila usawa huu, lakini hii inaonyesha kuwa uhusiano umekomaa, kwani nchi hii ina uwezo wa kuwa mpatanishi katika nchi mbili tofauti. Cyril Ramaphosa anapata fursa ya kurejea kwenye naksi ya kibiashara na Beijing, somo ambalo tayari alikuwa amezungumza na mwenzake mwaka wa 2023. Katika mpango huo pia kutakuwa na utiaji saini wa mikataba ya ushirikiano, kuweka shada la maua katika Tiananmen Square na kutembelea eneo maalum la kiuchumi la Shenzhen. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Putin amesema kwamba nchi yake itawakabili vikali wavamizi wa Ukraini. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hatua ya Kiev kutekeleza uvamizi katika eneo la Kursk haitozuia nchi yake kuendelea na vita vyake mashariki mwa Ukraini na kwamba Urusi itakabiliana na uvamizi wake. Wanasema shambulio la kushtukiza la Ukraini la tarehe 6 ya mwezi Agosti nchini Urusi limesababisha kunaombea karibia watu 130,000 kutoroka makazi yao. Kiev imedai kudhibiti baadhi ya maeneo katika mpaka huo. Moscow imeendelea kupiga hatua mashariki mwa Ukraini, imeonekana kutupilia mbali kabisa uwezekano wa kuwatuma wanajeshi wake kwenda katika eneo la Kursk kutoka mashariki mwa Ukraini. Wanasema kwa mujibu wa Putin, Ukraini ilikuwa na mpango wa kuwazuia wanajeshi wa nchi yake kusitisha mashambulio katika baadhi ya maeneo ya mji wa Donbas na kwamba hilo halikuwezekana. Licha ya kuthibitisha kwamba mipango ya Ukraini imekatishwa, Rais Putin amekiri kwamba raia katika eneo la Kursk wanakabiliwa na kipindi kigumu. Wanasema aidha, Rais Putin ameeleza kwamba wanajeshi wake wanapiga hatua kubwa kinyume na ilivyotarajiwa mashariki mwa Ukraini. Kiev imesema lengo la kuwatuma wanajeshi wake katika eneo la Kursk ilikuwa ni kuwashindikiza maafisa wa usalama wa Urusi kuondoka katika makazi ya watu mashariki mwa Ukraini. Na tunaambiwa Papa Francis ameanza ziara yake kuu katika bara la Asia. Akiwa na takribani miaka 87, Papa Francis atasafiri kwa ndege kuelekea Asia siku ya leo Septemba 2 hadi Septemba 13. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani atatembelea Indonesia, Papua New Guinea, Timor Mashariki mwa Singapore. Takribani kilomita 40,000 na siku 12 za safari. Safari ya 45 ya kitume ya Papa Francis inakumbusha safari kuu ya mtangulizi wake John Paul wa pili. Ziara hii itafanya kwamba atambue zaidi ulimwengu katika eneo ambalo anapoenda. Jiografia hii inatoa mustakabali wa mapana ya kiongozi mkuu kutoka Argentina na mmoja wa marafiki zake wa karibu.
Mjesuiti Antonio Sparado ambaye aliandamana naye katika safari nyingi nchi ambazo anakwenda kutembelea nchi muhimu. Safari hii ya kwanza itakuwa ni mwelekeo wa kidini nchini Indonesia, nchi ya kwanza ya Kiislamu duniani, na hotuba ambayo inatarajiwa kulenga Uislamu mahali hapo. Hizi ni mada ambazo Francis anaendelea wakati wa mamlaka yake. Safari hii itamwezesha kusisitiza mambo haya ya msingi kabisa. Papa Francis anatarajiwa nchini Papua New Guinea kuanzia Septemba 6 hadi 9. John Paul wa pili alikwenda mara mbili mwaka 1984 na mwaka 1995 katika nchi hii ambapo robo ya wakazi ni Wakatoliki. Safari ambayo pia itakuwa na umuhimu wa kiolojia kwa Papa ambaye amejitolea wahandisi wengi kuokoa sayari katika visiwa vya Pasifiki vinavyotishiwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Huko Timor Mashariki, koloni la zamani la Ureno ambalo asilimia 98 ni Wakatoliki, ni maridhiano ambayo Francis anakuja kupongeza katika nchi ambayo ilipata uhuru wake baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu na vya umwagaji damu. Anakwenda pia mjini Singapore ambayo ni aina ya chungu cha kuyeyuka kwa dini. Hapa pia kuishi pamoja kidini ni muhimu. Dhamira hii ya kuishi pamoja na kuvumiliana kati ya watendaji wa kidini ni suala jingine lenye nguvu ya mamlaka yake. Na tukimaliza na taarifa kutoka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba Kongo imeidhinisha shule kuanza tena katika maeneo ambayo inadhibitiwa na M23. Wanasema mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mamlaka ya mkoa wa Kivu Kaskazini imeidhinisha kuanza mwaka wa shule ambapo unapaswa kuanza rasmi siku ya leo Septemba 2, ikiwa ni mara ya kwanza katika eneo hilo ambalo kwa zaidi ya miaka miwili halijakuwa na shughuli za shule katika maeneo hayo ambayo yapo chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Lakini muungano wa vyama vya walimu katika mkoa wa Kongo Center unataka walimu kususia kuanza kwa mwaka wa shule siku ya leo. Taasisi ambazo zinahusika ni shule za misingi pamoja na sekondari katika maeneo ya Masisi, Laturiva, Kinyagoros pamoja na sehemu ya Lubero. Kulingana na mshauri na gavana ambaye anahusika na elimu, anasema ni haki ya watoto wote, Priska Kamala Luanda. Hata hivyo, anabainisha kuwa hakuna mwalimu ambaye aliyehamishwa atalazimika kurejea katika maeneo hayo ambayo yanakaliwa na M23. Pia tuna wanafunzi ambao wanahama hapa Goma na popote pengine kwa sababu walikimbia vita. Pia kuna walimu walikimbia, watasimamia wanafunzi kwenye maeneo hayo. Hapa Goma tuko katika harakati za kuona jinsi tutakavyopeleka walimu. Innocent Balahi, kiongozi wa chama cha walimu katika mkoa wa Kivu Kaskazini, anakaribisha uamuzi huo, lakini anabaini kwamba kuanza tena kwa mwaka wa shule kunasaidia kuwadhamiria ikiwa serikali ya Kongo haitakidhi matakwa ya walimu ambao wana matumaini ya hali bora ya maisha. Ikiwa serikali haitaweka walimu katika mazingira mazuri, kutakuwa na mgomo mzito kote nchini. Kulingana na ripoti ya hivi punde kutoka katika ofisi ya Umoja wa Mataifa na kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, wanasema zaidi ya watu 380,000 waliokimbia makazi yao wamerejea katika vijiji vyao katika maeneo ya Burkishi kati ya mwezi Machi na mapema mwezi Julai mwaka 2024. Mwaka wa shule unaanza wakati mazungumzo ya kupata makubaliano ya kumaliza mgogoro wa mashariki mwa DRC Congo bado umesimama.